Kwa majina anaitwa Jagwa huu himself kutoka Comedy Series, au sio? Leo niko mitaa yangu ya Square hapa, nimekuja kugawa tiketi za bure kwa ajili ya show ya tarehe 28 pale LAPF House. Twende tukaone ni nani anastahili kupata ama ni nani anaweza akajishindia zawadi hii nono kutoka Comedy.
Ndio.
Bana, unafahamu kitu kinachoitwa uchekeshaji wima?
Uchekeshaji wima sifahamu.
Bana, sisi Comedy Series tuna jambo letu tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu pale LAPF House floor namba 5, jengo lililopo karibu na Zimamoto. Sawa, si unapafahamu?
Fahamu.
Pale floor ya 5 tunachekesha, tunafanya mambo ya uchekeshaji pamoja na kuondolea watu stress. Si unaelewa stress za maisha, mafuta kupanda bei na vitu kama hivyo.
Nakuelewa.
Nagawa tiketi leo kwa ajili ya tukio hilo. Je, upo tayari kujishindia tiketi?
Niko tayari.
Kuna swali moja nataka kuuliza. Kama upo tayari na kuzawadia tiketi, kwa sababu tiketi moja ya regular ni shilingi 10,000, ya VIP ni shilingi 20,000. Nataka niuzawadie tiketi ya shilingi 10,000.
Ndio.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
30.
30. Endapo ungezaliwa miaka 12 iliyopita, ungekuwa na miaka mingapi?
Ningezaliwa?
Miaka 12 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi?
Sasa hapo sasa ni calculate hapo.
Miaka?
Miaka 13 iliyopita. Sasa hivi ungekuwa na umri wa miaka mingapi?
Ningekuwa na miaka 40 na ngapi? 43.
Samani, sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi na miaka 41.
Una miaka 41. Ungezaliwa miaka 10 nyuma, ungekuwa na miaka mingapi?
Ningekuwa na miaka 10 nyuma. Ningekuwa na miaka 30.
Miaka 10 nyuma.
Sasa hivi na
Miaka mingapi?
Na miaka 42 sasa hivi.
Miaka 42. Sasa ungezaliwa Miaka 10 nyuma.
miaka 10 nyuma. Ningekuwa na miaka 32.
Una uelewa wote kuhusu live stand up comedy?
Hapana.
Hujawahi kusikia kitu kama hicho?
Nasikiaga mara moja moja.
Kwa Dodoma inafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Jengo ni LAPF House floor namba 5 lililopo mkabala na Zimamoto. Si unapafahamu?
Napafahamu.
Leo nipo kwa ajili ya kugawa tickets na ningependa kukuuliza swali moja tu. Unaweza ukajishindia tiketi yako, kwa sababu tiketi ya regular ni shilingi 10,000 na VIP ni shilingi 20,000. Leo nataka nikugawie tiketi ya shilingi 10,000 kama zawadi ya wewe kufika katika eneo hilo. Naomba nikuulize, sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
20.
20. Endapo ungezaliwa na miaka 5 kabla, ungekuwa na miaka mingapi?
Miaka 5 kabla.
Yaani ungezaliwa miaka 5 kabla au mwaka huu, ungekuwa na miaka mingapi?
25.
Madam, unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Endapo una miaka mingapi sasa?
20.
Endapo ungezaliwa miaka 8 before, ungekuwa na miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 8 before. Hapana, kwa kweli sijui.
Kwa hiyo hujui jamani. Kokotoa chap chap miaka 8, sasa hivi una miaka 20. Miaka 8 before. Hapa ungekuwa yani miaka 8 iliyopita. Kuanzia 22, miaka 8 iliyopita kuanzia sasa ungekuwa na miaka mingapi yani mpaka sasa hivi? Endapo ungekuwa umezaliwa 2012, ungekuwa na miaka mingapi?
Ningekuwa na miaka 10.
Naomba nimkabidhi tiketi yake kwa ajili ya show ya tarehe 28.
Hawa jamaa sawa, umefahamu, unajua na deal na nini?
Yeah, kwa sababu ukiongelea stand up comedy obviously mtu yote anajua maana stand up comedy.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Bwana, tumempata mshikaji hapa anaelewa kwamba platform ni nini na inafanya nini. Sasa mimi naomba nikuulize swali.
Yes.
Endapo utapata swali langu, basi nitakuzawadia tiketi moja. Tiketi hii itakuwa kama funguo yako wewe, sawa, ya kuingia siku ya tarehe 28.
Okay, sawa.
LAPF. Bwana, unafahamu traffic light?
Traffic light nazifahamu vizuri.
Na hao jamaa wanavaa nguo gani?
Traffic light. Traffic light. Mi traffic light ninavyojua bwana ni taa za barabarani. Ushanielewa?
Ndio unavyoelewa wewe.
Na ya ukiniambia traffic light kwamba ni jamaa, sio kweli.
Kweli?
Jua traffic light kuna taa tatu za barabarani ambazo huwa zinaashiria kwamba mtu aende, astop au pengine magari, yani wale wote wanaotumia nandi barabara. Yeah.
Kuna rangi ya blue pale, na yenyewe inamaanisha nini?
Blue hamna, kuna green, yellow na red only. Ni hizo.
Issue kubwa iliyopo hapa ni masuala zima ya comedy series. Sawa. Tuna shughuli kwa ajili ya kuitangaza. Sasa tunagawa ofa ya ticket kwa ajili ya mtu ambaye atapata labda swali kwa ajili ya kuweza kushiriki. Upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Ah, okay, nashukuru. Kwa sasa una miaka mingapi?
Miaka 30.
Miaka 30. Hivi ikitokea umezaliwa miaka 8 nyuma ungekuwa na miaka mingapi?
Miaka 8 nyuma. Ningekuwa na miaka 8.
Yaani ikitokea umezaliwa miaka 8, si una miaka 30 sasa hivi? Umezaliwa miaka 8 nyuma ungekuwa na miaka mingapi sasa hivi?
Ningekuwa na miaka 8.
Ungekuwa na miaka 8. Ah, okay. Bwana umetisha sana unyama. Bwana katisha sana. Sasa kwa hali hii tuomba tumzawadie ticket kwa ajili ya kushiriki katika tukio letu la Comedy Series ambalo litafanyika LAPF tarehe 28 kuanzia saa 1:30 na kuendelea. Bwana usikose. Karibu sana.
Asante.
AKA Tami.
Tami.
Ah, mimi naitwa Naziru.
Naziri. Sasa leo niko na tickets hapa kutoka Comedy Series. Hizi tunaziuzaga kwa shilingi 10,000 na 20,000, ila leo tunagawa bure kama tu utapata swali. Nende moja kwa moja kwenye swali. Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23.
Miaka 23. Kama ungezaliwa miaka 10 iliyopita, ungekuwa na miaka mingapi?
Kama ningezaliwa miaka 10 iliyopita, ningekuwa na miaka 13.
Safi. Aha, nani?
Naziru.
Naziru. Una miaka mingapi?
21.
21. Kama ungezaliwa miaka 9 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi?
Na miaka 9.
Ha? Ungezaliwa miaka 9 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi?
Na miaka 10.
Safi. Tami kakosa, si ndio? Lakini Naziru unaweza ukajaribu tena. Kama ungezaliwa miaka 9 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi? Naomba ujibu sasa kwa ufasaha. Tunatamani tuache tiketi hapa. Ungezaliwa miaka 9 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi? Kama ungezaliwa miaka 9 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi?
Na miaka 12.
Bwana, bahati mbaya wamekosa wote. Alikuwa anaelekea kupata, lakini katika kuhakikisha ndo anazidi kukosea. Sasa tumepoteza tena watu wa kuwapa tiketi. Lakini unaweza ukazipata Best Image pale opposite na Equity.
Nawaambia wote Nyerere Square, liko neno Mungu anazungumza na ninyi. Wewe unanitazama na kusema moyoni mwako kwamba yule amechanganyikiwa, yule ni mjinga. Yuko Mungu anazungumza na wewe. Ona watu wamekaa ovyo tu, hawana kazi za kukaa. Watu wamekaa kwenye jua. Mtumikie Mungu, maana iko neema ya Mungu.